Kikosi chetu cha Taifa Stars tayari kimeanza mazoezi kama unavyoona, jinsi ambavyo wanaendelea na mazoezi kuelekea kwenye michezo miwili ya kufuzu AFCON 2025 dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao tutakuwa nyumbani, na dhidi ya Guinea ambao tutakuwa tupo ugenini. Tayari wachezaji ambao wameitwa kwenye kikosi wameendelea kuripoti. Kundi ambalo limebaki ni la wachezaji wa Young Africans ambao walikuwa na majukumu na klabu yao katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Lakini leo tunawapokea wachezaji hao, wachezaji wa nje pia vile vile tunawapokea kuanzia leo. Manake ni kwamba katika mazoezi ambayo yanafuata, manake tutakuwa tayari tumekamilika wachezaji wote. Ni maandalizi ya kuelekea kwenye michezo hiyo ambayo ni michezo muhimu, mchezo wa nyumbani pamoja na mchezo wa ugenini ambayo inachezwa katika tofauti ya siku takriban 4 hivi, kwa sababu tarehe 4 tunacheza mchezo wa nyumbani dhidi ya Ethiopia na tarehe 10 tunacheza mchezo wa ugenini dhidi ya Guinea. Watanzania tunawaomba sana tuweze kujitokeza katika mchezo huo wa nyumbani ambao una maana kubwa sana kucheza nyumbani na ukiwa na mashabiki wa kutosha, kuhakikisha kwamba hamasa inakuwepo kubwa uwanjani. Nia yetu ni ile ile, kuendelea kufuzu katika AFCON kama ambavyo tulifuzu AFCON zilizopita, lakini sasa tunakwenda hii AFCON ya 2025 na tukumbuke kwamba tunakwenda pia kwenye AFCON ya 2027, lakini hatuwezi kufika 2027 kabla ya kufuzu kwanza hii ya 2025. Upande mwingine, upande wa tiketi tayari zimekwisha anza kuuzwa, ambako kwa kiingilio cha shilingi 2000 upande wa mzunguko na shilingi 5000 VIP B na C. Kwa upande wa VIP A yenyewe inatolewa kwa wale ambao watakuwa wamealikwa, kama ilivyo kwa upande wa VVIP. Kwa Tanzania ni jambo letu hili, kwa hiyo ni muhimu sana tukajitokeza kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 4 saa 1 za usiku.